Mtazamaji wangu, kuna wasiwasi, na huu wasiwasi si wasiwasi mchache, sababu tuliweza ni kuona pale Uganda baada ya kuweza ni kuwa wakifanya uchaguzi, kulikuwa na internet shutdown, waliweza ni kuzima mitandao, watu hawakuwa na access internet vile inafaa. Sasa hili ni suala ambalo limekuwa likiendelea hapa East Africa, sio Uganda tu. Mwanzo kwa siku chache ambazo zimeweza ni kupita, tuliweza ni kuona katika uchaguzi ulioweza ni kupita hapo katika muungano wa jamii ya Tanzania, waliweza ni kuzima mitandao kwa siku si moja si mbili, siku kadhaa ambazo waliweza ni kuzima mitandao. Sasa jambo ambalo ni la kuhuzunisha zaidi ni kwamba wakati umezima mtandao, watu hawawezi waka access internet, watu hawawezi waka communicate, watu wanasitisha mambo yao ambayo wanatumia mitandao ya kijamii kama vile kuweza ni kutuma pesa, kuweza ni kupata pesa, kuweza ni kuendeleza biashara ambazo zinahitaji internet sana. Sasa mtazamaji wangu, hapa swali kubwa ni Kenya tunaelekea katika uchaguzi mkuu 2027. Ni siku tu mwanzo, siku zinaenda zikiyoyoma, wakati unaendelea kukaribia. Kenya itaweza kuzima mtandao wakati wa uchaguzi mkuu? Mwanzo hili ni jambo ambalo tumeweza ni kuliona pale Tanzania, tumeweza ni kuliona pale Uganda, sasa ni Kenya. Mtazamaji wangu, unafahamu kwamba Kenya ni moja miongoni mwa nchi ambazo ziko na influence kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Mwanzo ukiangalia nchi tofauti tofauti, watu wanafurahia kuja hapa Kenya. Mwanzo hata wasanii mashuhuri, watu mashuhuri huko kutoka mahara tofauti tofauti duniani wanafurahia kukuja Kenya. Mwanzo mashabiki wengi ambao wanawatazama wanatoka Kenya. Swali kubwa, Kenya, serikali ya Kenya ama idara ambazo zinashughulika na mambo ya mitandao ya kijamii itaweza ni kusitisha shughuli za kuweza ni kuzima mitandao ya kijamii hapo 2027 katika uchaguzi mkuu? Hii ni Xpertizz24/7. Kumbuka stori ambazo tunakuletea hapa katika Xpertizz24/7 sio stori zetu kujitafutia sisi wenyewe. Ni stori ambapo mambo ambayo tunajadili, masuala ambayo tunachanganua, kuchambua, tunakuletea hapa, na nia yetu ni kufahamisha, kufurahisha na kukujulisha zaidi. Kama unafurahia content ambayo tunakuwekea hapa, mtazamaji wangu, inakuchukua sekunde moja peke yake kuweza ni kusubscribe katika channel ya Xpertizz24/7, na ukiweza ni kusubscribe utakuwa ukipata habari kila wakati tunaweka kazi hapa katika Xpertizz24/7, na kwa hilo jambo utakuwa ukifanya hii channel kuwa mara milioni 1 bora zaidi. Sasa itakuwaje wakati 2027 utakuwa ukijaribu kuaccess mitandao ya kijamii wakati wa uchaguzi, itakuwaje? Karibu tena, hii ni Xpertizz24/7. Mtazamaji, unafahamu kwamba wakati wewe mwenyewe uko na tunaweza tukasema uko na mamlaka ya kuweza ni kuwa ukimiliki simu yako, kuweza ukiingia katika mtandao wa kijamii ambao uko wewe mwenyewe ndio uliweza ni kutengeneza huo mtandao wa kijamii, hizo accounts. Serikali yenyewe ina power ya kuweza ni kuzima mtandao wa kijamii. Tunaelewa na tunafahamu vizuri zaidi kwa mwanzo, kila wakati mtu yeyote ambaye analeta internet services katika nchi yoyote lazima akuwe regulated na idara tofauti za serikali ambazo zinampatia barua za kuweza kuwa akimiliki mitandao ya kijamii. Sasa serikali inaingilia hapa, wakati imekupatia onyo uweze ni kuzima mtandao ama iweze ni kukuondolea barua ya kuweza kuwa ukimiliki mitandao ya kijamii, internet services, mambo kama yale, kama vile kampuni tofauti ambazo zimeleta mitandao ya kijamii hapa nchini ama nchi zingine. Sasa watu wameghadhabika zaidi. Mwanzo, wakati umezima mtandao wa kijamii, Wakati umeweza ni kuzima internet services katika nchi ambayo ni huru na nchi ambayo inaendeleza mambo mengi sana ikitumia mitandao, kwanza umeweza ni kuwafanya watu waweze ni kuhangaika. Tuliweza ni kuona mambo ambayo yalikuwa yanaendelea pale Uganda, watu wakiweza ni kusema kwamba siku ambayo mtandao uliweza ni kuzimwa wakati wa uchaguzi, watu hawangeweza ni kutuma tunaweza tukasema watu wangeweza ni kutuma pesa, kupokea pesa, kuweza ni kuachilia mizigo pale katika ports zao pale katika mambo tofauti, na ni mambo mengi ambayo yaliweza ni kutokea. Mtazamaji wangu, hapa Kenya kwetu, mamilioni ya watu wanatumia mitandao kuweza ni kutafuta namna ya kuishi. Sasa 2027, wakati ambapo uchaguzi utakuwa ukiendelea, idara ambazo zinaweza ni kuwapatia ambazo zina mamlaka ya kuweza ni kusitisha mitandao ya kijamii, kuweza ni kuwapea onyo, watakuwa na uwezo wa kuzima mtandao. Itakuwaje ikifika hapo? Unaweza kutuambia hapa katika comment section ya Xpertizz24/7. Utuambie ifikapo hapo 2027, kulingana na wewe venye unaona hapa East Africa kunaendelea, nchi ya Kenya kutazimwa mtandao 2027? Mwanzo si jambo mgeni hapa East Africa. Tumeweza ni kuona Tanzania, tumeweza ni kuona pale Uganda. Sasa ni Kenya. Mwanzo we are the next online ya kuweza ni kufanya the general elections. Kulingana na mambo ambayo Uganda na serikali iliweza ni kusema nia ya kuzima mtandao siku ya uchaguzi, walisema ni kwamba ilikuwa ni kuondoa mambo ya disinformation, misinformation, kuweza ni kupatiana taarifa ambazo hazijapigwa msasa, taarifa ambazo hazijapitishwa, taarifa ambazo si za ukweli. Lakini ni vizuri kupatia watu freedom ya kuweza ni kuaccess mitandao. Tuliweza ni kuona basi watu wakisema pale hawangeweza ni kuwa wakicommunicate njia ambayo inafaa, watu wako wanaelewa venye uchaguzi unaendelea, na ni jambo ambalo liliendelea kwa masaa, siku mbili hivi, na waliweza ni kuzima sio tu mitandao, tuliweza ni kuona watu hawangeweza ni kuendelea kutuma pesa, kupokea pesa na kuendeleza shughuli za kawaida nchini. Mwanzo mtandao, wakati ambapo tunaishi katika hii era ya the 20th century, mtandao ndio kila kitu. President William Ruto tumeweza ni kuona akiendeleza mijadala tofauti ya kuweza ni kuwa akiongezea training za vijana kuweza ni kuwa wakifanya kazi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini the big question ni the president mwenyewe ikifika pale 2027, mwanzo siasa tumeweza ni kuona zimekuwa zikichacha sana. Itakuwaje wakati kutakuwa na uamuzi kama ule? Mwanzo hili ni swala tu tunajadili hapa katika hii channel. Mtandao ukizimwa, Wakenya wanapenda mtandao. Kila wakati ukiingia katika mtandao, watu tumeona pale wana trend. Kuzima mtandao wakati wa uchaguzi mkuu ina maana gani, mtazamaji wangu? Tanzania wakati waliweza ni kuzima mtandao katika uchaguzi mkuu, tuliweza ni kuona walizima mtandao more than 5 days, watu wakikosa kupokea taarifa, watu wakiweza kukosa kucommunicate vile inafaa. Tuliweza ni kuona idara ambazo zinatetea haki za kibinadamu kama vile Amnesty International zikiweza ni kusema mamia ya watu waliweza ni kuangamizwa. Ni jambo ambalo halikuweza ni kupitishwa mwanzo, watu walikuwa katika blackout, watu hawakuwa na access mtandao vile inafaa. Swali ambalo wewe mwenyewe unaweza ukatuelezea kulingana na maono yako wewe binafsi. Kenya 2027 general elections ambazo zinaendelea tu kukaribia, mtandao ukizimwa mwanzo, hili ni trend ambayo inaendelea, hatujui ama itafanyika, lakini wewe mwenyewe unaona swala hili kivipi? Ni vizuri ukaweza ni kupata kufahamu kwamba katika hii channel mambo ambayo tunajadili ni mambo ambayo hamhusu mtu yeyote, ni swala za kuweza ni kukufahamisha wewe mtazamaji wetu mambo yanavyoendelea nchini hapa Kenya, East Africa, Africa na dunia yetu. Hapa Xpertizz24/7 tunakufahamisha siasa, Mambo ambayo yana trend katika mitandao ya kijamii, mambo ambayo watu wanajadili katika pahala pengine mitandao ya kijamii, katika stesheni tofauti tofauti. Shukran sana kwa wale wote ambao wamekuwa wakijiunga na sisi kuweza ni ku to promote Xpertizz24/7. Nashukuru sana kwa muda wako. Tupe like, comment na sisi na utuambie 2027 mtandao utazimwa ama itakuwaje? Asante sana kwa muda wako.